Mkufunzi wa VAR wa FIFA CAF Janny Sikazwe akizungumza wakati wa ufunguzi wa semina ya VAR kwa waamuzi Tanzania inayofanyika katika ukumbi wa hoteli ya King Jada, Dar es Salaam.
I just want to appreciate the Tanzania Football Federation to organize this course because this is the way to go. For us to be at the World Cup, you need this knowledge. For us to be at the AFCON, you need this knowledge. Even now, Champions League at CAF, every game is being played with VAR, my boss. So what you've done as Tanzania is a big, big thing, which other countries haven't done before. So some few weeks or so, we were here with CAF. Yeah, it was a region a course with few guys, I think, in here. But now it is a country where we have now a big number of you guys coming here. I've seen a lot of ladies in this house as well to take part of this. It is very, very important. Okay? So I just wish as we start this 5 days course, we concentrate and get the best knowledge that you can so that we get to another level.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa mashindano TFF Salum Madadi akizungumza wakati wa ufunguzi wa semina ya VAR kwa waamuzi wa Tanzania inayofanyika katika ukumbi wa hoteli King Jada, Dar es Salaam.
Nataka niwahimize pia sasa, kama mnaweza kufanya decision za namna ile, mkijumuisha msaada wa teknolojia, I trust katika muda mfupi sana Tanzania tutatoa marefa wazuri sana barani Afrika. Na kwa hiyo basi mlikazanie hili mlilolijia leo, kwa sababu hii ni teknolojia inabadilika very fast. If you're left behind today, in very few years to come unakuta imekuja teknolojia nyingine. The best example is this VAR. So teknolojia inaongeza test ya mpira wetu. So don't allow yourself to be left behind. Grow with it. And I also want to insist, ninyi waamuzi na assistant referees mtakaokuwa mnafanya hii workshop, you will benefit. But also federation will benefit a lot. So ninawashauri katika hizi siku zenu tano, maximum concentration.